Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yesu wetu, njoo ushuke Baba wetu, hatuna mfariji mwingine, fariji Baba, leo inaugua, hatujui tufanye nini mfalme wetu. Tawala ni wewe mfalme wa ajabu. Analala analia kama maua na asubuhi inametameta, lakini magharibi inanyauka na kuanguka. Najua jinsi maisha ya mwanadamu ilivyo. Yesu, tumekuwa katika matanga hii litakayofanyika mahali hapa. Bwana Yesu, ibada ni mikononi mwako, tena kama vile upendavyo mfalme wetu kwa ajili ya ibada. Tunaomba kiongozi kutoka mbinguni, malaika za mbinguni zishuke zitende kazi mahali hapa. Asante Masia mfalme wetu, litakapotendeka liwe lenye kutoka katika mkono wako. Neema na utukufu mfalme wetu itawale mahali hapa, tawala huduma hii, tawala ukumbi hii, tawala mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Asante atakaolisema neno lisiwe lake Bwana, iwe ni kutoka katika mikono yako. Kiongozi mkubwa kutoka mbinguni atende kazi kwa jina la Yesu Kristo mwokozi wetu tunaomba, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunamkaribisha mwimbaji atupe nyimbo mbili. Karibu. Tuwe haraka haraka kwa sababu mazingira mnayoona jinsi yalivyo. Kimbisha, kimbisha lo. Karibu. Dewilo, uko wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Tujisikie kuimba.
Usimwonee haya, muulize tu. Sawa. Bila kuponda muda, kwa dakika hizi chache ambazo tutatafakari, niombe msomaji wangu aweze kunisomea kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili ili tuweze kuitoa tafakari yetu hapo.
Tunasoma kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili.
Si ndio?
Biblia inasema, kwa kila jambo kuna majira yake. Na kwa kila wakati, kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Ndio.
Mbili na mwisho, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Mhubiri anataka kuonyesha vipindi muhimu viwili vya maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tumezoea kusema mwanadamu ana sherehe ngapi za maisha? Tatu. Lakini mwanadamu hana sherehe tatu za maisha. Mwanadamu ana sherehe moja ya maisha. Kipindi cha kuoa na Olewa ndio sherehe. Kipindi cha kuzaliwa sio sherehe yake, maana sio yeye anayesherehekea. Si ndio hivyo? Ni sherehe ya wale waliokutaniwa. Kipindi cha kufa pia hayupo, sio sherehe. Kuna watu wanalia hapo, wanalia kwenye sherehe. Maana sio ni mistake tunafanyaga. Lakini pia mwanadamu ana vipindi mbalimbali vya kuishi. Ukianza kusema vipindi mbalimbali ndio unaanza kuingiza haya yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mhubiri anaonyesha kwamba vipindi viwili muhimu ni kipindi cha kuzaliwa na kipindi cha kufa. Rafiki yangu anasema mdedo. Kipindi cha unaenda ndio hichi kipindi ambacho kimetukusanya. Na kama wanadamu kila mtu ana hatima ya maisha yake. Lakini pia kwa kipindi hicho hicho ambacho kiko katikati ya kuzaliwa na kufa ndiko mwanadamu anafanya mambo mbalimbali katika historia ya maisha hapa chini ya jua. Amen. Na ni kipindi hicho hicho ambacho shetani hatapenda hakutumie, lakini pia ni kipindi hicho hicho ambacho Mungu atataka pia afanyeje? Hakutumie. Amen. Na ndio maana ukisoma Mhubiri sura yake ya 12 mstari wa kwanza anatuambia kwamba tumkumbuke muumba wetu kipindi bado tuna nguvu. Maana kuna kipindi ambacho kitakuja ambacho utasema huna furaha. Nakumbuka sana mama yetu kipindi alikuwa bado yuko mzima. Umri wake ulikuwa umeshaenda wa uzee kiukweli, si ndio hivyo? Yeye wazee wanakuaga na fujo nyingi sana, maana umri wa uzee ndio umri wa magonjwa. Ukimtibu ugonjwa wa macho anakuambia na mgongo nao unafanyeje? Unauma. Unaanzana pia na mgongo, unasikia bino ichule lolenge bino lanji sumbua. Kwa hiyo ni umri wa nini? Wa magonjwa. Na hapo hata ukipewa chakula kingi unasema ni basi mtaka niwe mapema. Ukipewa kichache basi mtaka niwe na njaa. Maana yake ni kipindi cha shida. Kwa hiyo mhubiri anatusisitiza kwamba kipindi ambacho bado tuna nguvu ndo kipindi ambacho tunatakiwa kumkumbuka Mungu. Kuna watu hapa ambao wakiona hii, kama mwalimu wetu wa jana alivyosema, anaacha dhambi kwanza, anakuwa mtakatifu. Tukianza kwenda ucho tata zinanoga zinanoga zinanoga, anasahau kama alikuwa ametubu tena, anaanza. Sasa usiwe mwanadamu wa kumkumbuka Mungu kipindi cha shida, na kipindi ambacho wewe ni mzima ndo kipindi cha kuanza kuyaandaa maisha yako, ili kwamba inapotokea ili linakuja kwako uweze kwenda kwenye njia iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Usikaekae tu hivyo hivyo ulivyo. Rafiki yangu mmoja akaniambia kwamba unaponda muda sana unapokaa kanisani na huku bado uko kijana. Lakini sasa maandiko yanasema hivi, kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa na kifo, akijalishi huyu ni nani. Sijui kama ninaeleweka. Kwa hiyo unaweza ukajifariji kwamba nile kwanza raha niko kijana, kumbe kuna kipindi hapo hata uzee wenyewe hautaufikia. Hususan vijana wenzangu, nataka niongee na nyie leo. Unajua maisha ambayo tunayaishi kwenye mashauri tunayopana ya kula ujana, hakuna ambaye anakuwa anashauriwa ale ujana kwenye adabu. Sijui kama naeleweka. Hakunaga njia ya kula ujana yenye adabu. Njia zote ni njia mbovu za kula ujana. Maana kwenye kula ujana utaenda kwenye maadili ambayo hayafai. Sijui kama naeleweka. Utaingia kwenye milango isiyoingilika. Hutowaheshimu watu. Na maandiko yanasema kwenye kitabu cha Methali, kumcha Bwana ndiko kunaongeza siku za kuishi. Kumcha Bwana, Kiswahili kingine ni kumuogopa Bwana, kunaongeza siku za kuishi. Kwa hiyo kama wewe muogopi Bwana, huwezi ishi muda mrefu. Lakini pia kwenye kumuogopa Bwana kuna kuwaheshimu wazazi wako ili siku zako zipate kuwa. Sasa unapoingia kwenye maisha ya kula raha, hata wazazi huwaheshimu. Kwa maana yake huwezi kuishi salama. Jamani, eleweka? Ninaposema vijana namaanisha vijana wenzangu wa kike na wa kiume, maana sio wote ni vijana, rika yetu ni ya ujana.
Vijana tunapitia mambo, na hapa kuna mashabiki wa mpira, si ndio hivyo eh? Vijana wenzangu, tunakuwa wakosefu wa adabu mpirani. Huwezi kufanikiwa kwenye maisha kama wewe si mtiifu au wewe hauna heshima, na maisha yako yatakuwa mafupi. Kumbuka Biblia inasema hivi, Mungu akikupenda utaishi muda mrefu. Tunakuwa tunadanganyana eti Mungu amempenda zaidi ndio maana alimchukua. Ni uongo. Mungu akikupenda lazima uishi maisha marefu. Sijui kama ninaeleweka. Ibrahim kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wake wa 8, Biblia inasema kwamba baada ya kumtumikia Mungu kwa unyoofu akafa kifo chema ambacho ameshiba siku za kuishi. Isaka naye hivyo hivyo alishiba siku. Sisi hatushibi maana hatumheshimu Mungu, hatumwogopi Mungu. Kwa hiyo vijana wenzangu, nilisema nitasema sana na nyie leo, maana sisi vijana ndo wazee wa kesho. Maisha ambayo tunayaishi leo ndiyo yanatuonyesha sisi tutakuwa watu gani kesho. Kama uko kijana wa ovyo leo, utakuwa mzee wa ovyo baadaye. Na kitu kingine, usiombeombe ushauri kwa kila mzee, maana kuna wazee walikuwa vijana wa ovyo kama sisi leo. Ukimuomba kwenye uzee atakupatia mambo ya nini? Ya ovyo. Kwa hiyo na sisi ili tusiende kwa wazee wa ovyo, tunatakiwa kumheshimu Mungu leo kwenye ujana. Na muda ndio huu, usisubiri kesho, maana kesho yako haujui. Mwambie mwenzako tena mara ya mwisho, kinapokukuta hichi umejipangaje? Kwa hilo Mungu aweze kutubariki. Amen.
Mjomba mtu, karibuni, karibuni ili mshikwe picha. Karibu familia. Tunakaribisha marafiki, karibuni. Marafiki karibuni. Tunakaribisha kanisa, karibuni. Karibuni, karibuni. Kanisa karibu, kanisa karibu.
Tunakwenda kukaribisha watoto na wajukuu. Karibuni watoto na wajukuu. Karibu, karibu kijiji, karibu kijiji, karibuni, karibuni, karibuni. Kwa hiyo tunakwenda kukaribisha kaka mtu kwa ule wimbo ambao mama aliuacha kwa kaka ili uimbe, kwa sababu kanisa tayari tumeshaimba zile nyimbo mbili, inabaki kaka mtu aje aimbe huo wimbo. Na baada ya wimbo wa kaka, ikiwa kuna neno.
Yeye ni mtu anayeniongoza vema, nipate kuingia katika raha, nipate kuingia katika raha yake. Safari yangu sasa yaelekea mbinguni, Mwokozi yuko huko, lazima nifike. Na siku nitakapofika tashangilia kwa furaha kuona yeye aliyeninunua, kuona yeye aliyeninunua kwake. Ulimwenguni humu matata na kuchoka, nikihitaji kitu nafadhaika bure, lakini siku ile kuu nitapomwona Mkombozi.
Tumaini sitakosa thawabu ya. Natumaini sitakosa thawabu ya.
Nichungie mtoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Nichungie mtoto wangu kwa dada kaogopa. Akashinda kuniambia, dada akaniogopesha. Dada akashinda kuniambia akisema na Nichungie mtoto wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Dada nichungie mtoto wangu.
Ndio.
Mama bwana ananiogopesha mama. Asema hapana, nakwambia bibi
Kwa hiyo tunafika kipindi cha kumsindikiza mwili kwenye malaloni. Karibu karibu. Karibu mzee. Maneno.
Benyu na mwami wechi niomo ba ochu batenchile nibo toto aloki ibe twa ibelela achuba apana abaja apa achuba achuba akibele lwa loki abaja akibele lwa wese owese akibele lwa abaja ale eto ibelela ibola mwalo wa batu ole ano tumutaki babola nibo mwechi wa ineto toleano lonu lusuku lwa asato lwa anachi lwa atano lwa ntoba ito mo mwakaluto yake maana lwa ntoba ito ombele chalo no luto no twalake benyu miwechi. Kwa hiyo lwa ntoba tobe omuchunge hano twamwake luto omuchunge.
Alembe obe na makala mobe mwami anyate muchunge netu. Peto ita hono mambo kwai biala obe mambi na toa oto enalembe. Lumbaka obe imwami walembe. Mwingine china Yesu tulimuna bibyo. Amen.
Ndiyo vijana, tuwe shapu tuelekee kwenye malaloni. Karibuni, tusaidizane jameni.
Waimbaji wote tusogee huku, tusogee huku ili tuende. Anabaki tu hapa mhusika wa vyombo, wengine wote tunaenda.
Ganda hapo hivi, ganda hapo. Wewe aone.
Twende kwa Yesu, baba na mama. Twende kwa Yesu, hata nikifa nitatawala. Go! Twende kwa Yesu, hata nikifa.
Boni boni. Boni boni.
Pole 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 pole.
Hapa wakunitoa hapa mimi hakuna. Tobola tobola.
Wewe makalista Tunaomba njia hapo sisi tunashoot.
Nyuma kuna
Tunashoot jamani, tunashoot.
Hapa ndo hapa.
Chanyo. Lopa shile maosa.
Lopa shitaesa. Lopa boni boni lopa.
Poye poye yopa. Lopa mutembia.
Kuchi we.
Lakini asubale u etiali sana.
Alwa o ai msi.
Msi akabisa. Sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tupe wimbo mmoja huko.
Waimbaji wa shimu sana. Waimbaji wa shimu sana.
Mubasela mnu
Amis binki mabraza hapo wanakuwa wanapikia kwa.
Aweji huyo.
Anaweza.
Utaweja we.
Tarehe
Mwezi wa kwanza vile vya
Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 14 hadi 16. Maana ikiwa tunaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaweka pamoja naye. Kwa kuwa tunawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mautini, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kwa ajili ya kuweka mwili.
Mtakatifu uishie mahali pa juu, Baba wa milele, Mungu wetu, tunakwenda kukualika muda na wakati kama huu. Imependeza sisi kuwepo mahali hapa. Tazama, tunataka kumweka mama huyu katika nyumba yake ya milele. Tunaomba malaika walinzi wapate kuizunguka na neema yako ipate kutawala katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tuingie
Tena ile fimbo ndio nani? Eh?
Libonde.
Umti.
Eh.
Atale ule.
Ni lazima.
Taratibu.
Pole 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 pole.
Pole
Sogeza basi kurukuta kwanza.
Pole pole.
Sasa kole.
Na mti weka huko mama. Mti huko. Chukua sasa iko. Ndio kufunjia pale.
Ata
Ndugu yetu aliyetwaliwa Adolfina aliyetwaliwa katikati ya wapendo wake. Katika imani yetu na tumaini yetu tunamweka kwa Mungu wa rehema zote kwa wakati wa uchungu. Ayubu 14 mstari wa kwanza. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Amen. Tunakwenda kusoma Wakorintho wa kwanza 15:19. Udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Kwa kungoja ufufuo wa wafu wa watu wote siku ya mwisho na kupata uzima wa milele. Tunarudisha roho ya marehemu Adolfine Swedi katika mikono ya Mungu wa haki na kweli na wa huruma sana. Pumzika kwa amani ya Mungu. Watumishi, karibuni kwa kuweka udongo. Watumishi karibuni. Watumishi karibuni kwa kuweka udongo.
Ndiye tawe
Jamaa karibuni, jamaa, familia.
Mkombozi atukulia hapo.
Mkombozi pana huko na
Hernandez anaza
Muende kuye itu wanje kaji.
Bwana kidogo kidogo
kidogo kidogo tu. Amuri.
Shida mama Malikido ale wanga Malikia wa Ubembe.
Japokuwa niko na huzuni, lakini pia moyoni niko na furaha. Labda mtauliza kwa nini yeye anasema iko na huzuni tena iko na furaha. Furaha yangu ni kuona umati wa watu jinsi umemiminika kwa ajili ya kuya kumsindikiza huyu dada yangu. Umenipatia furaha na ujasiri na umenifariji licha kwamba niko na huzuni. Nafurahi sana sana, dada yangu anasindikizwa kama vile rais. Kwa nini watu wote wako wengi hivi? Ni juu alikuwa ni mtu mwenye alikuwa na sifa za mzuri. Dada yangu alikuwa na sifa ya ukarimu. Hakuna mwenye anaweza pita na njala wakati anapita kwenye dada yangu. Alikuwa mtu mwenye kuwa na upendo kwa kila mtu, mtoto mdogo, mzee, vijana. Alikuwa na hisia ya kunungunika wakati mtu anaonewa ama anafanyiwa neno mubaya. Ndio ile walikuwa anamuita engage ma problème. Na kitu kikubwa sana kenye kinanifurahisha zaidi na zaidi ni mazungumzo yenye Yesu alisemaka na dada zake na Lazaro.
Dada yake na Lazaro walikuwa wanajua kama mwenye atafufua wafu ni Mungu, lakini Yesu alihakikisha kwamba huyu mwenye uko nasema naye, mimi Yesu rafiki yake na Lazaro, Baba alinipatia ile uwezo wa kuweza kufufua. Martha hakukuwa naamini. Kwenye kitabu cha Yohana sura 11.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.